Kutoka Kiharu.
Kikuyu oye! Shamakwa oye! 11 Star oye! Nataka kupokeza to congratulate all the teams that participated in the Hustlers Cup zote 84 na sana sana wenye wamecheza finals. Najua huyu Hustler, rais wetu wa tano, ako na mipango mingi ya kutengeneza kazi kwa vijana wa Kenya, na mimi pia nikiwa kijana najua ako na mpango mbadala wa kutengeneza viwanda, wa kutengeneza manyumba na viwanda za kutengenezea vijana wetu kazi. Ya pili, Mheshimiwa Deputy Rais, mimi wacha nikwambie nikiwa hapa Kikuyu, Kiambu, Mount Kenya Region, tumeona ile madharau umefanyiwa pale siku ya leo, na pia tunataka tueleze wale wamefanya hiyo madharau ya kupangua protocol ya mipango ya kiserikali kama Madaraka Day, ya kwamba leo ni siku yenu ya mwisho ya kufanyia mahasla na Wakenya madharau. Hata kama rais wetu wa tano hajapewa nafasi aongee pale siku ya leo, wewe unapewa nafasi ya kuongoza Wakenya wote from the 9th of August. Na ndio tunaeleza hiyo timu, si mnajua hii timu yetu ni Chagua Ruto na ile ingine ni madharau. Mukae na hiyo madharau yenyu huko. Mahasla wa Kenya na Wakenya wamejipanga na Chagua Ruto, Hustler number 5 akiwa rais wetu. Ya mwisho, mimi nilisikiza ETV jana, iko mtu anaitwa Kibicho alienda kwa TV jana akiropokwa maneno hata haelewi. Tumekuwa Kirinyaga siku ya Sunday na watu wa Kirinyaga wamemwambia hawamjui, atembee. Ameenda kuropokwa maneno sijui ya NIS na opinion polls. Mr. Kibicho, we know you are setting your project on a path of rejecting results on the 9th of August. Nataka nikueleze wewe umeiba pesa ya umma, umejenga Kahawa West yote ni kama yako. We know you want to protect your interest and those of your masters. Wacha kuanza kupiganisha Wakenya juu ya uchaguzi. Kibicho, wacha nikwambie, Wakenya na vijana wa Kenya hawatapigana juu ya uchaguzi. Tunajua munapatisha hiyo project yenu hivi hivi kidogo, ndio akishindwa na William Ruto aseme hajashindwa, aanze maneno ya kurusha mawe. The youth of Kenya are not available to throw stones. The youth of Kenya are not available for demonstrations. Ukishindwa uende nyumbani. Kama hutaenda nyumbani, tunakuweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo direct. Wakenya tumeamua, tumeambia Kibicho aache kupiganisha Wakenya. Tumeambia Kibicho hakuna handshake. Wewe Tinga, wewe kitendawili, ukishindwa 9th of August, this time there is no mkate nusu. This time there is no handshake. There is only one thing available for you, a wheelbarrow to take you to Bondo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na Man Weta, seneta wa kutoka kule Bungoma na party leader wa Ford Kenya. Wapi nduru ya Man Wetangula?
Asante sana, asante sana. Timu zetu zilizocheza leo nawatolea kofia. Mumecheza mchezo wa hali ya juu. Mimi ni supporter wa Arsenali. Na.